Hosea,
Yes.
na si umekuwa katika Penzi Mita wewe?
Yeah, nimepika, nimeweka message hapo.
No, umewahi kuwa katika Penzi Mita?
Hapana, sijawahi, nilituma but si huku nipigia.
Oh, siko kupigia simu eh?
Yes.
Haya, mpenzi wako Sheila mmekaa naye muda gani?
Sheila tumekaa naye miezi 6.
Miezi 6.
Miezi 6. Last year kwanza.
Mmewahi kukutana, mmewahi kuonana?
Tumewahi kutana, tumewahi onana kabisa.
Sheila anatoka wapi? Kakamega?
Anatoka Kakamega, so nilimpata pale Kakamega town kama anausausa hivi manyanya, maembe hivi, so hapo ndio nilimpata pa.
Ulimuona akiuzauza manyanya na maembe ndio ukampata hapo?
Hapo ndio nilimjua na hapo.
Wewe mwenyewe ulikuwa umekwenda kununua ama ulikuwa umewapita pita raundi zako tu?
Sasa kwetu ni karibu na hiyo town. Sasa mimi nilikuwa na pita pita tu manjaro njaro zangu tu hapa pale pale na kununua nyanya kiasi.
Eh.
So nikaona amenipendeza kabisa.
Sasa yeye katika hali yake ya kuuza nyanya na viazi na vitunguu akakupendeza kabisa.
Nikaona ananipea morali ile mbaya sana.
Ukafurahia kabisa.
Nilifurahia na yeye kabisa.
Alafu ulipata namba?
Ya, nilipata namba pale siku ya kwanza akaniambia atanipea namba nirudi kesho yake. So vile nilirudi kesho yake akanipea namba.
Alafu mkaongea pale katika simu.
Tukaongea tukaelewana, ikakuwa tu ni kuchat chat hivi hivyo tu, ikaendelea ikakuwa serious, tukameet vizuri kwa nyumba hivyo tu.
Kwa nyumba yako?
Ya, tukaenda mpaka kwa nyumba after 2 weeks hapo baada ya kujuana tu.
Kwa nyumba yako mlipokwenda alikula vizuri, akakunywa, akafurahia?
Alifurahia kabisa, alikunywa soda hapo na makeki hapo.
Eh.
Baadaye akaandaliwa kaukali hivi.
Ah, alafu baadaye
Lazima katiba ikasomwa tu.
apparatus
Hapana.
nil by mouth.
Yes.
Na alirudi tena kwa nyumba yako?
So aliendelea kurudi baada ya Sunday alikuwa ananitembelea.
Oh, Sunday Sunday.
Yes.
Sasa unasema tangu aje Nairobi ambadilika.
Hey, tangu aende huko hata huwa na mkolo masaa ya usiku, simu iko busy, asubuhi ukikole inaingia, so simuelewi kabisa.
Mara ya mwisho uliongea naye kwa simu ni lini?
Ni jana tu, jana niliongea naye.
Akasema aje ukimuuliza kwa nini ashiki usiku, akasema aje?
Anasema tu ni vile anakuanga busy, oh, anakuanga amelala, so nashindwa ni form ni gani.
Anakwambia amelala usiku. Na si usiku watu wanalala.
Saa usiku saa 4 saa 5 nalala kweli, na huwa nampikia masaa kama hizo tena anashika.
Shikilia simu yako tumtafute.
Sawa.
Sheila,
Yes.
mbona umenikatia simu mam jamani?
Na imekatika.
Oh, nilikuwa nakuuliza tu kama Radio 47 eh?
Eh.
Labda kuna mtu ambaye Januari inaisha na haujamwambia Happy New Year.
Eh. Eh.
Na ungependa kumwambia Happy New Year leo?
Eh.
Asikie tu Sheila akimwambia Happy New Year kutoka Radio 47 hapa ndipo. Hivyo tu.
Hakuna.
Hakuna, kila mtu ulimwambia Happy New Year?
Eh.
Mamako, babako?
Nilimwambia tuko naye pamoja.
Oh, uko na wazazi sasa hii tukiongea?
Eh.
Uko nyumbani?
Yeah, niko nyumbani.
Wapi hapo?
Kakamega.
Oh, uko Kakamega nyumbani eh?
Yeah.
Ah, jamani, wasalimie basi, wanaitwa nani wazazi?
Mamangu anaitwa Flora Kasande.
Ndio.
Babangu anaitwa Josephat Odalo.
Oh, wasalimie sana. Uko Kakamega maeneo gani mam?
Ileho.
Vileho.
Yeah.
Na mandugu zako wanaitwa nani?
Brian
Ehe.
na Bernard.
Okay, au wawili tu?
Na sistangu Faith, yeah.
Kabisa. Yuko wapi sister yako?
Ako Bungoma.
Ah, very good. Umeenda kutembea nyumbani ukaacha mzee wapi town?
Sana, sina mzee.
Oh, bado wewe ni Gen Z?
Yeah.
Hauna mzee?
Sana.
Na boyfriend basi simsalimie pia boyfriend afurahi. Hello?
Sina.
Oh, hauna pia boyfriend?
Yeah.
Nikutafutie mmoja?
Hapana.
Oh, wewe ni single and not ready to mingle.
Yeah.
Hautaki boyfriend kabisa?
Hapana, kwa sahi sitaki.
Oh, msalimie basi ex wako jamani. Ex boyfriend. Yuko huyo? Halo? Yuko?
Yeah.
Anaitwa nani ex boyfriend?
Anaitwa Hosea.
Oh, Hosea.
Yeah.
Oh, huyo ndo ulimwacha eh?
Yes.
Ulimwacha lini Sheila huyo?
2 years ago.
Oh, 2 years ago.
Yeah.
Ah, ebu, uko bado eh?
Yes. Yeah.
Hosea.
Yes.
Na mbona unaniambia Sheila ni wako na Sheila si wako?
Hey, ndio najua kwamba ameniruka bwana.
Ai, Sheila
Ndio najua kwamba ameniruka saa hii.
hakukuruka.
Eh?
Hajawahi kuwa na wewe, alikuacha. Wewe ni ex.
Sawa sawa, nimemuelewa kabisa.
Umemwelewa eh?
Ya, nimemuelewa.
Na umeelewa mambo ni mangapi hapo?
Mambo ni matatu:
La kwanza Hosea,
sipendwi,
la pili,
nachukiwa,
la tatu
hanitaki kabisa.
kwa mpigo.